Ni umbali wa takribani kilomita 150 kutoka makao makuu ya Nachingwea. Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Hassan Moyo amefika katika mgodi wa madini ya dhahabu uliopo kijiji cha Kiegei, kata ya Kiegei, kufuatilia malalamiko ya wafanyakazi wanaodai kufanya kazi katika mazingira magumu wakiwa chini ya kampuni ya Kai Yue yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam inayomilikiwa na mfanyabiashara Wang Tao. Wafanyakazi wanalalamika ukosefu wa makazi bora, maji safi na salama ya kunywa pamoja na kutokuwa na mikataba rasmi ya ajira. Wafanyakazi hao wana haya ya kusema.
Changamoto ya kwanza magodoro.
Aha.
Ya pili maji.
Maji yamefanya nini?
Maji kwa hao wenzetu wanakunywa maji ya kule mtoni yale.
Okay, sawa.
Kwa ni sio vizuri sana.
Sio vizuri, sawa.
Labda kupikia ni sawa, ila kwa kunywa ni changamoto.
Sawa. Nyingine?
Upande wa safety kama sisi maoperator hatuna vitendea kazi.
Safety boots. Safety kits. Sawa.
我会对本地人，因为我很喜欢坦桑尼亚本地人，我会对他们跟我们中国人是一样一样的待遇。对，只不过是吧，我们为了安全不能住在一起，要不然我不让他住在这边。但是为了安全，是吧？你把我这个原话跟他说。
Umesikia? Anasema yeye yupo hapa, anachukulia kwamba watu wote ni sawa, anajali sana kwa Watanzania wenyeji wa hapa wanaozunguka hapa, na ndio maana hata wageni walipofika hapa wakapewa chumba hiki kwa ajili ya usalama wao, kuwalinda wao. Kwa hiyo swala la usalama wa wafanyakazi hapa, usalama wa Tanzania, wala msio na wasiwasi nao.
Sawa.
Kwa sababu wanaamini wote tupo sawa, China wa Afrika sote tupo sawa.
Sawa.
Naam.
Haya, tumezunguka kwenye eneo hili la mgodi huu wa Bwana Sadiki na wawekezaji hao kutoka China CUU Mining. Tumegundua kuna changamoto kadhaa, lakini changamoto kubwa zinahusu wafanyakazi. Kwanza eneo hili halina wafanyakazi, hawana mkataba, hilo ndio tumeliona kubwa, lakini kwa vifaa vya usalama kazini ilikuwa hakuna, hawapatiwi, lakini vile vile kwa sababu eneo hili halina maji ya kunywa salama, safi na salama, wafanyakazi wamelalamika. Kwa hiyo hili nimewaambia kwamba waweke utaratibu, hawa wafanyakazi wapewe maji safi na salama, lakini vile vile vifaa vyote ambavyo wanatakiwa watumie wakati wapo kazini, na wao nimewaagiza hivyo, na wao wamekiri kwamba ni kweli na watafanyia kazi haraka sana, pamoja na mikataba. Kwa hiyo nimemwagiza afisa madini mkazi alisimamie hili la mkataba, na hili hasitaki kuchukua hata siku 7. Ndani ya siku 7 jambo la mikataba liwe lishakamilika, na mimi niletewe kwenye ofisi kwangu kwamba bana, hii ndio mikataba ambao wale wafanyakazi wameingia na kampuni yao huko Kiegei B. Kwa hiyo nakala moja itabaki nao wawekezaji, nakala moja itabaki kwa wafanyakazi wenyewe, lakini nakala nyingine itabaki kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwanza utaratibu wa uwekezaji kwenye sekta ya madini kwenye ambao kama una PL leseni kubwa ile au leseni ndogo, ni kwamba ukianza uchimbaji kuna swala la uwajibikaji kwa jamii, corporate social responsibility, hiyo ambayo ndio inahusiana kwamba jamii ambayo inazunguka kwenye eneo hilo inanufaika kiasi gani. Kwa hiyo na hawa tumewaambia kwamba serikali ya kijiji ije na mpango wake, ilete mpango wake hapa, waone kama kipindi cha mwaka huu wanataka kufanyiwa kitu gani. Lakini utaratibu wa uwajibikaji wa jamii upo kwa asilimia. Sio maana ukaja hapa bana, sisi tunataka tutengezee hapa sisi hospitali ya wilaya, wakati uwezo wa mgodi wenyewe usajuao ni mdogo. Kwa hiyo utaratibu tumewaelekeza, wamekiri ni kweli. Kwa hiyo serikali ya kijiji itakaa, baada ya kukaa serikali ya kijiji, yale ambayo yanazungumzwa itakuja kwa RMO. Baada ya RMO kukaa pamoja na pande zote tatu, tutaletewa ofisi ya mkuu wa wilaya ili kufanya tutoe baraka zetu ili jambo hili liweze kufanyika. Kwa hiyo wananchi watatunufaika kwa mgodi. Kwa hiyo kikubwa kwanza, nufaika nyingine ambayo ipo sasa hivi, wale ambao wanaishi eneo hili wamepata ajira na sio wa Kiegei tu, hata wa maeneo mengine wapata ajira. Kwa hiyo kubwa hapa ni kuweka uzalendo, kufanya wale ambao wameajiriwa kwenye eneo hili wabebe kama mali yao, maana inawasaidia kuamua kiuchumi, inawasaidia wao wenyewe na familia zao. Fursa ziko nyingi, sio mgodi huu tu, Nachingwea tushaifungua sasa hivi. Ni watu tu kuamua kwenda kufanya kazi. Kazi zipo, ukiamua bana kufanya kazi mgodini, nenda kafanye kazi. Kazi ya kuendelea kwenye migodi huko sio kazi ya madoidoidoido, ni kazi tu. Tunataka watu wa kufanya kazi, ndio maana Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee.